Enda rifaro wakufundishe. Wacheni mchezo na Mungu. Mungu ametutembelea alafu mnacheza hapa hivi. Hata nyinyi wengine mko na ukimwi, si basi nyinyi mjiponyeshe. Kama hii ni mchezo hii. Na wengi wenu kweli mko na ukimwi, sisemi uongo. Na si watusi, nasema tu ili uone mtu ameponywa hivi na alizaliwa nayo na ni mfanyikazi wa hapa Naivas. Hatujatoa kutoka mbali, ni mfanyikazi wa Naivas. Na wenye pia walikuwa wanamtibu ni hapa. Na jina la madaktari wa pale nikisoma hivi hata wanasikia jina lao ikisomwa hapa. Where do you get the courage even to hata kuweka poster ya jina la daktari ambaye amewekwa na nchi kubwa kubwa kama Amerika? Unaweza kupataje nguvu hata ya kuweka hii kitu bila wewe kupelekwa jela? Unless hiyo kitu ni kweli, daktari ameweka mikono chini ya kwamba hiyo siwezi pinga. Okay, death.
Kifo.
So now,
Kwa
In this battle between Jesus and the devil,
Ya kwamba katika vita hivi kati ya Yesu na Ibilisi,
that Jesus must win.
ya kwamba Yesu lazima ashinde.
That in this battle between sin and holiness,
Ya kwamba katika vita hivi kati ya dhambi na utakatifu,
that holiness must win.
ya kwamba utakatifu lazima ushinde.
That in this battle between the mega prophets of the Lord and the false prophets of money, money,
Ya kwamba katika vita hivi dhidi ya manabii wakuu wa Bwana na manabii wa uongo wa pesa pesa,
that the mega prophets of God must win.
ya kwamba manabii wakuu wa Bwana lazima washinde.
That in this battle between the kingdom of Satan and the kingdom of God,
Ya kwamba katika vita hivi kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani,
that the kingdom of God must win.
ya kwamba ufalme wa Mungu lazima ushinde.
So we know clearly that Babylon must go down.
Kwa hivyo tunajua waziwazi ya kwamba Babeli lazima ianguke.
So we can now choose our side and just walk faithfully with Jesus, however much persecuted.
Kwa hivyo sasa tunaweza kuchagua sehemu yetu na tutembee kwa uaminifu na Yesu hata